Ibenge Mosimane waipa ubingwa Yanga, wakubali mziki wa Yanga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, kocha mkuu wa Al Hilali ya Sudani na Al Ahly ya Saudi Arabia, ambapo mkongomani Florent Ibenge pamoja na Pitso Mosimane wamesema kwamba wanaipa nafasi kubwa Yanga ya kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Kauli ya Ibenge ambaye amejiunga na Waarabu au nchini Sudani msimu huu imekuja wakati Yanga ikifanikiwa kufuzu hatua ya fainali kwa kuondoa Marumo Gallants ya Afrika Kusini kwa jumla ya mabao 4-1. Baada ya kufuzu hatua hiyo, Yanga wanatarajiwa kucheza fainali dhidi ya USM Alger ya nchini Algeria, ambapo mechi ya kwanza ni Jumapili hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na marudiano ni Juni 6 mwaka huu nchini Algeria. Kikosi cha Yanga tayari kipo kambini kikiwa na morali kubwa ya bonus ya shilingi milioni 400 walizopewa na uongozi wa timu hiyo baada ya kufuzu hatua hiyo, huku kila mchezaji pamoja na viongozi na benchi la ufundi wakiipa mgao wa shilingi milioni 10 10 kwa ajili ya mafanikio hayo. Akizungumza na gazeti la Sports Extra, Florent Ibenge alisema kuwa anaipa nafasi Yanga kubeba kombe hilo kutokana na aina ya wachezaji waliokuwepo hivi sasa ambao wengi wao anawafahamu. Ibenge alisema wachezaji hao baadhi wamepita katika mikono yake akiwafundisha katika kikosi cha AS Vita ya DR Congo ambao muda wowote wanaipa matokeo mazuri ya ushindi. Aliongeza kuwa kama ikitokea Yanga ikapoteza kombe hilo basi itakuwa bahati mbaya, lakini wana uwezo mkubwa wa kulibeba msimu huu. Namnukuu Florent Ibenge akisema. Aliongeza kwa kusema kuwa kama ikitokea Yanga ikapoteza kombe hilo basi itakuwa bahati mbaya, lakini wana uwezo mkubwa wa kulibeba msimu huu. Mimi ninaifahamu vizuri sana Yanga na hiyo imetokana na aina ya wachezaji ambao wanao msimu huu. Wengi wao ninawafahamu, niliwahi kuwa nao AS Vita. Sioni kama wana cha kupoteza katika mashindano haya ya kombe la shirikisho Afrika. Wana uwezo mkubwa wa kubeba kombe hili. Kama ikitokea wakilikosa basi itakuwa ni bahati mbaya. Kikubwa wanachotakiwa kwa wachezaji hao waamue matokeo mazuri wakiwa uwanja wa nyumbani watakapoanzia kabla ya kurudiana ugenini, alisema Ibenge. Baadhi ya wachezaji ambao Ibenge amewafundisha na sasa wanayetumikia Yanga ni Fiston Mayele, Tuisila Kisinda na Juma Shabani Soja ya Bemba. Akiachana na Ibenge, Pitso Mosimane yeye alisema kuwa namnukuu, wakati nakuja Tanzania msimu huu ambapo Yanga walikuwa wanashiriki michuano ya kimataifa, waliponialika katika tamasha la wiki ya wananchi, niliweza kuzungumza nao, niliwatizama walivyocheza, niliona kuwa wana timu nzuri. Kikubwa kwao niliwaambia kwamba msingi mkubwa na mtaji mkubwa ni kuweza kushinda mechi za nyumbani. Nimewatizama kwenye mechi zao, wamefanya hivyo, na katika mchezo wa fainali huu pia nawaambia waweze kucheza mechi zao za nyumbani vyema ili kuhakikisha kwamba wanashinda, na kama fainali hii watashinda kwa mtaji wa mabao mengi wakiwa nyumbani, basi naamini wataenda kufanya vyema katika mechi ya pili na kuibuka na ubingwa katika mchezo huo, alisema Pitso Mosimane, kocha mkubwa, kocha wa makombe, kocha mwenye bahati zake na kocha mwenye rekodi kubwa kwa sasa ndani ya bara la Afrika na Ulaya.